Mheshimiwa Spika, Jeshi la Polisi limeendelea kuimarisha usalama wa raia na mali zao. Katika kipindi cha mwaka 2005 hadi 2015, serikali imeimarisha jeshi hilo kwa kulipatia mafunzo, zana na vitendea kazi muhimu. Pia serikali imejenga ofisi 7 za makamanda wa polisi wa mikoa na kuboresha makazi ya askari kwa kukarabati na kujenga nyumba mpya 394 na mabweni 14 katika mikoa mbalimbali nchini. Aidha, jeshi la polisi limefanikiwa kuhamasisha ulinzi shirikishi na usalama katika jamii kupitia dhana ya polisi jamii ili kuimarisha usalama wa raia na mali zao. Penda kulipongeza jeshi la polisi kwa kushirikiana na wananchi kuanzisha vikundi 8876 vya ulinzi shirikishi nchini pamoja na dawati la jinsia kwenye vituo vyote vya polisi. Katika mwaka 2015-16 serikali itaendelea na ukarabati wa ujenzi wa makazi ya askari na miundo mbinu pamoja na kulipatia vifaa na vitendea kazi muhimu. Tumia fursa hii kuwakumbusha wananchi wote kwamba msingi wa usalama wa raia na mali zao nchini Tanzania ni wa Watanzania wote. Hivyo tuna wajibu wa kushirikiana na vyombo vya usalama kubaini wahalifu pamoja na vitendo vinavyohatarisha usalama wa raia na mali zao na kutoa taarifa kwenye vyombo vya sheria, kwani hivyo vyote vipo katika maeneo tunayoishi. Mheshimiwa Spika, vitendo vya mauaji ya watu wenye ulemavu wa ngozi na wengine kukatwa viungo kwa sababu ya imani za kishirikina vimeendelea kulitia doa taifa letu. Taarifa zilizopo zinaonyesha kuwa vitendo hivyo vilianza mwaka 2006 ambapo kulikuwa na tukio moja la mauaji ya mlemavu wa ngozi. Matukio hayo yaliongezeka na kufikia 7 mwaka 2007 na 18 mwaka 2008. Mwaka 2009 matukio haya yalipungua kutokana na juhudi za serikali na wananchi za kupambana na watu wanaofanya vitendo hivyo. Mwaka huo kulikuwa na matukio 9, mwaka 2010 tukio moja na mwaka 2011 hapakuwa na tukio lolote. Mwaka 2012 kulikuwa na tukio moja, mwaka 2013 tukio moja, mwaka 2014 matukio 4 na mwaka 2015 tukio moja. Takwimu hizo zinaonyesha kuwa kuanzia mwaka 2006 hadi 2015 jumla ya watu wenye ulemavu wa ngozi 43 wameuawa kutokana na vitendo hivyo vya ukatili. Hali hiyo imesababisha watu wenye ulemavu wa ngozi pamoja na familia zao kuishi kwa hofu, mashaka na kushindwa kushiriki kamilifu katika shughuli za maendeleo. Aidha, vitendo hivyo vimeleta taswira isiyo nzuri kwa nchi yetu, ikizingatiwa kwamba watu wengi ndani na nje ya nchi wanafahamu kuwa Watanzania wanaishi kwa upendo, kuheshimiana na kuthamini amani, jambo ambalo nchi nyingi zinaendelea kuiga. Mheshimiwa Spika, katika kupambana na ukatili huo, jumla ya watuhumiwa 181 walikamatwa na kuhojiwa kati ya mwaka 2006 2015. Kati yao watuhumiwa 133 wamefikishwa mahakamani na kufunguliwa kesi za mauaji na 46 kwa makosa ya kujeruhi. Watuhumiwa 13 kati ya hao wamehukumiwa kunyongwa hadi kufa. Mtuhumiwa mmoja alihukumiwa kifungo cha miaka 20 kwa kosa la kujeruhi na watuhumiwa 73 wameachiwa huru na mahakama baada ya kukosekana kwa ushahidi. Watuhumiwa 6 hawajakamatwa na upelelezi wa kesi 10 bado unaendelea. Aidha, watuhumiwa wawili waliuawa na wananchi kabla ya kufikishwa polisi. Mheshimiwa Spika, chanzo kikubwa cha mauaji hayo ni imani za kishirikina kwa tamaa za kupata utajiri au vyeo. Mimi siamini kwamba vyeo au nyadhifa, mali au utajiri hupatikana kwa njia haramu kama hizo. Utajiri hupatikana kwa kufanya kazi kwa juhudi na maarifa na sio vinginevyo. Serikali itaendelea kupambana na watu wanaojihusisha na vitendo hivyo kwa nguvu zake zote. Naomba ushirikiano wa wananchi na viongozi wa dini zote, mashirika yasiyo ya kiserikali na wadau wote wa maendeleo katika vita hii. Aidha, niwaombe watu wote wenye mapenzi mema na nchi yetu kutoa taarifa zinazohusu vitendo hivyo kwa vyombo vya dola ili kusaidia kubaini wahusika wote wa vitendo hivyo. Niwaombe viongozi wa madhehebu ya dini kuendelea kuhubiri na kuelimisha jamii kuondokana na imani potofu za kishirikina. Ninaamini tukiunganisha nguvu zetu dhidi ya ukatili huo tutashinda. Mheshimiwa Spika, ajali za barabarani zimeendelea kuongezeka nchini na kusababisha vifo, majeruhi, ulemavu Wa kudumu pamoja na upotevu na uharibifu wa mali za wananchi. Hivi karibuni tumeshuhudia mfululizo wa ajali ambazo zingeweza kuzuilika. Ajali nyingi kati ya hizo zimesababishwa na uzembe wa madereva, kutozingatia sheria za usalama barabarani, ikiwa ni pamoja na mwendo kasi, ulevi, ubovu wa magari na pia kuendesha magari bila kujali watumiaji wengine wa barabara. Kuanzia mwezi Julai 2014 hadi Machi 2015 kulikuwa na matukio 8,072 ya ajali za barabarani ambayo yalisababisha vifo vya watu 2883 na majeruhi 9370. Hali hiyo sio nzuri na haiwezi kuacha kuendelea bila kuchukuliwa hatua madhubuti. Jeshi la Polisi na vyombo vingine vya dola vinafanya utafiti wa kina kuhusu ajali hizo. Matokeo ya utafiti huo yataiwezesha serikali kuchukua hatua stahiki. Vilevile, serikali inaendelea kutoa elimu kuhusu usalama barabarani na wasihi madereva wote na watumiaji wengine wa barabara kuzingatia sheria na kanuni za usalama barabarani ili kuiepusha nchi yetu na janga hili kubwa la ajali. Aidha, natoa wito kwa wananchi kushirikiana na jeshi la polisi kutoa taarifa za madereva wanaokiuka sheria za usalama barabarani kupitia namba za simu zilizotolewa na jeshi hilo.